Kwa nasi hii leo tunazungumzia swala la masaibu ya wakongwe na mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kutumika katika kujaribu kuwasaidia mahali popote walipo. Hapa studioni tuko naye Joyce Cairo ambaye ni afisa mtendaji wa wakfu ya Purity Elderly Care Foundation kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Tuko naye Kiprono Chepkok ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya afya katika kaunti hiyo. Naarifiwa kuwa kuna mtazamaji ambaye ametupigia simu. Hujambo, tuambie jina lako, unatupigia kutoka wapi, na kama una swali ama una maoni yote kuhusiana na mada yetu ya leo.
Mwadailo, nilikuwa nauliza hivi. Halo.
Halo?
Nilikuwa nauliza hivi.
Sijambo.
Nauliza hivi.
Aha.
Ningekuuliza swali. Unaona sasa kuna hii National Insurance Fund. Halo. Halo. Madam.
Ya David, zungumza.
Nasema kuna, unaona NHIF
Aha. Aha.
hiyo, sio mtu analipa pesa mwingine anakatwa pale anafanya kazi, ni kweli?
Mada yetu ya leo sio kuhusu NHIF. Na hapa studioni hatuna mtu ambaye ni wa NHIF anaweza jibu swali hilo. Tunazungumzia swala la masaibu ya wakongwe na jinsi ya kuwasaidia. Kwa hivyo nadhani hilo ni swali ambalo tunaweza kulijibu wakati mwingine tukiwa tunajadili swala hilo.
Okay. Wacha nikuulize hivi. Nikuulize hivi madam. Halo.
Nakusikia David.
Nakuuliza hivi sasa, mkongwe yule anatakiwa kusaidika. Halo.
Nakusikia David, uliza swali lako.
Kama saa hizi niko na miaka 165.
Una miaka mingapi?
Mnasaidia miaka 65, mnasaidia mkongwe wa miaka ngapi?
David, nadhani sikuelewi vizuri swali unaloliuliza, labda tutarudi kwako baadaye. Kabla ya kwenda mapumzikoni, Joyce, kulikuwa na lile swali ambalo lilikuwa limeulizwa kuhusiana na zile fedha kwa wazee.
Cash transfer.
Ndio, katika pitapita zako, katika shughuli zako, umeweza kuona kama hizi pesa zinazotolewa na serikali zina manufaa yoyote?
Right. First, we need to appreciate the government. That's a very big step. It's a privilege, not a right. So we need to acknowledge that it is a good thing that's happening.
Naam.
The pilot program where watu walikuwa wanapewa kutoka, just those who are poor and vulnerable. But then since last year Inua Jamii launch, we launched for all older persons 70 and above. However, it's voluntary. So I don't see us going to give Honorable Kibaki 2,000 shillings a month. So it's voluntary and it's working.
Naam.
I've been working to banks in Nyeri, where I come from, and I have seen it work. It's being done very well. I respect the banks because they are respecting and giving dignity to our older persons. So the only thing I would want to advise is that this fast move ends in, from the elderly going to major towns, then they at least we move the funds into the villages so that the elderly don't have to travel.
Naam.
So yeah, but it is working, and I'm actually very happy about it, yeah.
Na kuna wale ambao wamekuwa wakilalamika kuwa watoto ndio wanaenda wanachukua hizi fedha kisha haziwafikii wale wazee.
Yes, that is a challenge. Yes, the government and the institutions are doing their job, but then watoto, they take them to the banks, and when they receive the cash, the elderly will not get the cash, or maybe get a half of it, or the kids will just snatch it and go drink it all.
Naam.
So there is that problem. There's also the problem of them being robbed because there's so many of them in towns going to get the cash, and they're actually being robbed by Wakora, outside there.
Naam.
So we need to take the money to mashinani. We need to take it to where they are.
Naam.
Yeah.
Tuhakikishe kuwa wanaenda labda kuzichukua katika afisi ya chifu labda.
Hopefully, or even we have some agents. The banks should have their local agents where they would go for at least once a month and once every 2 months when they give the cash transfer, they have local agents deliver. It's called mobile cash transfer, and I think that's what I'm recommending.
Naam, naam.
And I
Ama ziweze kutumwa tu kupitia
simu.
ndio, kama ni M-Pesa, kama ni Airtel Money.
Yeah, hiyo ni problem juu hawana wengine hawana simu, wengine
Hawana hizo simu. Wengine wako nazo, wengine hawana.
hawajui kutumia simu, so we can't, I think that's not recommendable. No.
Naam, naam.
Kiprono, kabla ya kuja kwako, kuna hizi takwimu ambazo zilikuwa tumeandaa awali kuhusiana na zile dhulma ambazo wakongwe wanapitia kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka wa 2017. Kama ulikuwa ujui, sasa nitakuarifu kuwa hata kumtelekeza mkongwe ni mojawapo ya dhulma ambazo zimetajwa katika ripoti hiyo inayoonyesha kuwa mtu mmoja kati ya watu 6 walio na umri zaidi ya miaka 60 wamepitia dhulma moja ama nyingine katika jamii. Kisha takriban watu milioni 900 ulimwenguni wako na umri zaidi ya miaka 60. Kama tunaweza kupata takwimu hizo, utaweza kuziona hapo katika runinga yako. Na katika zile dhuluma zote ambazo huwa zinaripotiwa, ni moja tu kati ya 24 ambazo zimeweza kunakiliwa kuwa zimeripotiwa. Mbali na hayo, ni kuwa idadi ya wakongwe huenda ikafikia bilioni 2 ifikapo mwaka wa 2050. Na ukiwa unaangalia takwimu hizo ni kuwa 80% ya wakongwe wanaodhulumiwa, visa hivi vinatokea katika mataifa yanayostawi. Hebu sasa tuangalie hizo dhuluma kwa wakongwe. Aina ambazo ziko ni dhuluma za kisaikolojia, dhuluma za kimwili, dhuluma za fedha. Na ukiangalia hapo hizo takwimu zinaonyesha kuwa dhuluma katika jamii iko juu, isipokuwa tu hiyo ya dhuluma za saikolojia ambazo zinatokea sana katika taasisi kama vile nyumba za wazee, na ni jambo ambalo Joyce hapa ameweza kueleza kuwa ni kutokana na ile hali kuwa mzee huyu hayuko ama mkongwe huyu hayuko katika yale mazingira ambayo amezoea. Ndio maana inahisika kuwa hizi dhuluma za kisaikolojia zinatokea zaidi katika taasisi kama nyumba za wazee ikilinganishwa na zile zinazotokea katika jamii. Dhuluma za kimwili 14% zinatokea katika jamii, lakini katika taasisi idadi hiyo inapungua na inafika 9%. Dhuluma za fedha ambayo ndio mojawapo ya masuala ambayo tumezungumzia haswa ukilinganisha ama ukiangalia ule mradi wa cash transfer wa serikali ambapo inatuma pesa kwa wazee ili waweze kujikimu kila mwezi. Na katika jamii dhuluma hii inatokea kwa 13%, katika taasisi iko chini zaidi kwa 6%. Joyce, ukiwa unasema kuwa hivi sasa hata kama wengi wa Afrika tunahisi kuwa kuwa na nyumba ya wazee, kuwa na taasisi kama hizi, kuwa sio kulingana na mila zetu za Kiafrika, lakini itabidi wakati mmoja tuweze kubuni mambo kama hayo.
I know. True.
Je, unadhani kuwa Wakenya watakuwa tayari kukumbatia mradi kama huu?
I think so. It's inevitable. It's going to happen. Tuko busy na simu zetu, we technology. Kwa hivyo it is one thing that is going to happen and because of we are too busy, we are too busy people today. So and again, vile tusema it's a me, me, me. So nyumba ya wazee. Now in fact, there is a discussion that is going through the government, the national government, of putting up 3 homes for older persons. Now, I think in Kwale, Kirinyaga, and some other place. So it is something that is being discussed. So,
Na kwa nini katika wakfu yenu hamjaangazia jambo kama hilo? Hamjaona haja ya kuwa na nyumba? Nadhani kuna watu wengi wakisikia kuwa mnahusika na kuwasaidia wazee wanaona mimi naweza kumleta mzee wangu kwenu muweze kumlinda.
right. In fact, it's something that we're discussing. We are seeking for help. We want to put up a home. We need land. We need to have a facility for the elderly, for us as we age as well, because the way things are looking. And also, it's not just a care home. It's also like a palliative care, because watu wengi wakongwe wako, you know, they get sick, taken to hospital, so they are mixed with others and infections like that. So we need a palliative care facility home. Yeah.
Kiprono, mbali na ile hatua ambayo mmechukua katika kuhakikisha kuwa wakongwe wanapata huduma za afya kulingana na zile fedha ambazo mmetenga, kuna juhudi zaidi ambazo mko nazo za kuimarisha maisha ya wakongwe katika kaunti ya Elgeyo Marakwet?
Yeah, kuna mpango mingi. One of them is economic empowerment. Kama vile tunakwambia ya kwamba kwa economic empowerment kuna saizi kuna manyumba hawana kama mifuko. So county government saizi hupeana kama ng'ombe, mbuzi kwa hawa wakongwe ili waendelee kuimarika economically. Ya pili, vile umesema kuna dhulma juu ya kimafedha, ni ya kwamba ukifika miaka 60 hapa kwetu traditionally Vijana naye wameanza kukua. Kuna ile competition ya resources. Kama ulikuwa na shamba eka 5 na uko na vijana 5, kila mtu hitaji eka moja moja. Upate yule mzee saizi hana pali pa kulima ama pali pa kuishi. So kuna hiyo competition for resources. Lakini kwa Elgeyo Marakwet, kwa hizo mambo zingine tumesema bado tuko na ile traditions, na hizo traditions imetusaidia sana because bado mtu anasema usipochunga mzazi wako utakuwa na laana. So bado kila mtu anaangalia kwamba apate blessings kutoka kwa wazazi wake ili aendelee miaka mingi. Vile unavyojua ya kwamba katika Elgeyo Marakwet the average life expectancy is around 68 years, which is among the highest in the country. Na hii ni juu ya juhudi ya wazazi watoto wao kuchunga watoto. Lakini saa hizi tuko na shida kidogo. Shida hii ni ya kwamba everybody right now, vijana, kila mtu anaenda kutafuta kazi kule nje, anaenda biashara zake kule nje. Unaweza pata familia, watoto wake wote wako kule outside the country. Sasa wazee wanabaki under caregivers. These caregivers wanaweza kudhulumu hawa wazee sana, na hizo ni jambo yenye inahuzunika. Elgeyo Marakwet, I think in future tutaanza kutenga, although bado yetu ni tunasema mashambani, bado tuko na mtu at least kwa shamba moja mbili, lakini kulingana vile kuna exodus kutoka kwa vijiji mpaka towns, tutapata wazee wamebaki peke yao. So in future tunaona hiyo nyumba ya wazee lazima tuiweke pahali ili tukianza kuendelea kwa wazee tunafanya hivyo. The other thing is about the traditions. Sisi tukizaliwa, tukilelewa, tulikuwa na wazee tunaona hapa. Sisi tumekuja kulea watoto wetu hapo town, hakuna mzee ya kuambia fanya hivi na hivi. Sasa watoto zetu pengine hawatakuwa na hiyo ya kusema tutarudi kwa wazee. So kila siku tunaambia kila mtu ujipange juu ya uzeeni because utajisimamia ukiwa mzee, si ati watoto vile tulikuwa tukifanya hivyo. Bado kuna hii maneno ya psychological. Mtu alikuwa kazini, alikuwa kazi mzuri, kufika 60 years amerudi kule mashambani. Kule mashambani hakuanga na rafiki because akiwa Nairobi, Mombasa, hakuwa akirudi kule mashambani. So kurudi kule anapata hakuna rafiki mwenye anamjua hata moja. Watu wenye aliacha akiwa pale walihama. Sasa anapata ni wake, ni yeye peke yake na yule kama ako na mwenzake wanabaki peke yao kule. So kuna ile psychological torture because hakuna mtu wa kuongea naye, hajui vile maisha ilikuwa ikiendelea. Sasa bado tuko na hiyo wazo, that is psychological tortures.
Asante sana,
Elgeyo Marakwet saizi vile nimekuwa.
asante sana Kiprono, samahani itabidi nikukatize manake muda haunasi. Kuna jumbe hapa zimetumwa. Kuna mmoja ambaye anakusifu anasema good report CEC Elgeyo Marakwet to avoid theft. Is it possible that they can be issued with food stamps or vouchers or ATMs instead of cash? Huu ni Daktari Kibias Simon ambaye anasema ni public health specialist. Mwingine hapa anasema hizo pesa zikipewa machifu hazitafikia wakongwe, wengine wanapeana majina ya hao machifu. Mwingine hapa anauliza anasema kuwa babake alifariki mwezi jana akiwa na miaka 83. Sasa amebaki na mamake ambaye ana zaidi ya miaka 70. Anauliza ni vipi ambavyo anaweza kufaidika na hizo pesa za wazee. Nadhani ni jambo ambalo itabidi uende ujiandikishe katika ile idara ya social services ili uweze kumsajili mamako ili aweze kupokea hizi pesa kila mwezi. Asante sana mtazamaji kwa kutazama Suala Nyeti hii leo ambapo tulikuwa tunajadili mbinu za kuwasaidia wazee ama wakongwe ukipenda, na pia yale masaibu ambayo yanawakumba. Kama ulikuwa hujui ujue sasa, hata kumtelekeza mzazi wako mkongwe pia inachukuliwa kama dhulma, kwa hivyo itabidi uwajibike. Naitwa Mashirima Kapombe, endelea kuwa nasi kwani katika muda usio mrefu ninarejea na taarifa za KTN Leo.